Na umuthi aria muratwirorera, tulikuwa tunaongea na pasi hapa ndani story ya packaging. Na twerana atiriri, if you see something successful na macho yako, it's not an event. It's not an occasion. It's a process. Somebody spent time, somebody spent resources to have that package. Si ndio? Ukiuliza hawa wote wenye unaona na hawa watoto, it's not a one day thing. So circumstances sometimes zinakuwaga tricky sana na sometimes zinakuwa ngumu sana na zinaweza hata kuchanga sana. But I want to tell you, you who is seated here today with us, that understand the process, accept the process, and be ready for the process so that you can be packaged into what people can admire and desire to have tomorrow. So ukitamani kuja hapa na tupige makofi na tushtuke sababu ya chenye umefanya, na wewe fanya kazi yako ya kuprepare chenye utakuja kutuletea. I've been thinking sometimes about this guy in the Bible, Apostle Abraham. Abraham nĩ wagĩire mwana mũkũrũ mũno. Arĩ na mĩaka 90. Igana. Ĩ mũtumia 90. If you think of it that way, nilikuwa najiuliza aje. Imagine being prepared ndio akuje kuitwa father of faith. It took 100 years so that he can be confirmed indeed he is the father of faith. Look at it this way. Akiwa na 20 years, unafikiria alikuwa anaomba maombi gani wakati alikuwa anaona bibi yake afungi mimba? Na umenya nginya nĩ kwarĩ na mandagĩtarĩ a habo mamwĩraga nĩwe ũtaragia na mũtumia waku wega, nginya makamũblame, nginya akerwo acenjie diet, arĩe mbegũ cia marenge nĩgetha agĩe na mandacũ ma gũtũma agĩe mwana. He did all that, but he never got a child at 40, even at 70, until waka give up to an extent. Bibi yake, nasikia bibi yake ndiye alimwambia, why not go ahead and talk to our house help ndio mtengeneze mtoto na hapo jina yako isipotee. Are you looking at it that way? And God waited and God allowed them to go through the process until when now they were ready to be confirmed. It took a long time. Alafu sasa ujue hangekuwa tu father of faith kwa sababu ya kuzaa kungojea kupata mtoto. He was tried na kuambiwa a sacrifice huyo mtoto. Sometimes I sit back and ask myself, that night yenye alikuwa anajua kesho tunaamuka kwenda mlimani na Isaac na naenda kumtoa kama sacrifice. Can you imagine that night? What was running through his mind? Imagine mtoto umepata at 100 years. Alafu Mungu baadaye ende mtu mwenye ako na watoto 15 na huku nje anakujia huyo tu mmoja. O kau tu. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, makĩambata kĩrĩma rĩ, discussion ĩrĩa yarĩ nake na mwana na meciria make ahanaga atĩa? Nginya kamũragia, daddy, tondũ twagĩthiĩ, na ngwĩciria rĩtiarĩ rita rĩa mbere gũthiĩ kũruta igongona. Kana mũrĩ tondũ twathiĩ kũruta igongona rĩ, si mimi naona tuko na kila kitu, mbuzi iko. Sasa kuambia Mungu God will provide. Kuambia mtoto God will provide. Mtoto ana understand God ata provide aje? Ikorwo kana nĩ karamenya nĩko gathi kũng'eo. Then magicoke makinye maharirie that place ya kufanyia sacrifice. I believe labda Apostle huyu Abraham ilibidi afunge mtoto mikono maybe na miguu. Na nafikiria huyo mtoto hakuwa amemwangalia tu na macho hivi, amwambiage daddy hatafunga hapa pengine. There was crying from the child. Alafu sasa akaekelewa juu na mtoto anajuaga kabisa hapo juu kunaekelewa mtu akienda kuchinjwa, mbuzi ikienda kuchinjwa. Na ni anaekelewa hapo. Sometimes I ask myself, for you to be prepared, for you to be ready, to be seen as a finished product, the process is painful. The process is hard. The process is costly. Mimi hujiuliza hivi. Now, look at the mental torture ya Abraham. Wacha tu kuona sasa the victory ya kuwa yeye ni father of faith. Look at the mental torture ya safari ya kutoka nyumbani kwenda mlimani. Akafunga hadi mtoto na sasa akachukua kisu. Ngai makamũrorete na maitho ũguo. Kamũragie baba nĩkĩ? Daddy, what's happening? What are you doing? I mean, are you out of your mind? Wewe unafikiria mtoto alikuwa anamwambia sasa dunga, ama ulikuwa unafikiria ilikuwa rahisi hivyo? Alafu sasa hata sasa kufanya hivyo vyote haikuwa shida sababu Yesu na Mungu wanaelewana. Hata kusacrifice mtoto angesacrifice. Now, how was he to go home to Sarah? Na ujue mtoto si wa baba. Sasa at that point mtoto si wa baba tena.
A mother at 90. Unachukua mtoto wake ukatoe sacrifice. Alafu niambie ni Mungu. Do you think it was easy for Abraham? It wasn't. It wasn't. So hata wenye unatuwatch saizi and you really feeling down there, you really have lost it and you want to give up, understand the process. Because it's not an event. It's not an occasion. It's not a ceremony. Si ati ni hivyo tu ati siku moja umeamuka tukakuona. No. It takes tears. It takes hard work. It takes sacrifices. It takes dedication. It demands discipline. You see, for the process to be through, si wewe mnapikaga tu chapati nyumbani? Na ukigira mutu wige hau na mwaki haria ugereke cabaci ituike. Kuna hata kuchafuka mikono as you prepare the dough, and then when it's ready for use, nginya ũgaragarie, ucoke wikire tuguta. Ni kazi mingi. Kwanza siku hizi mnaongeza vitu zingine hata ndani, mnasumbua chapo. You see? So everything is a process. So every time you sit back and you want an instant result, you lost. And even in the kingdom of God, us who are serving here and you who is serving here, you may hold the mic here and want to sing, and nobody appreciates you immediately. Do not lose hope. There is a process to go. But ultimately, where there is discipline in the process, the end result. Oh God, you don't want to see that. The end result. Pale mwisho tu hapo, everybody will clap for you, people will bow to you, people will praise you, but let me tell you, wakijua gharama umeenda ndio ukue hicho. Nayo sasa matunda haijaiwekwa results, zinaitwaje, gifts na results na nini hazijaiwekwa mtu akianza. They allow you to go to the extreme end when you are supposed to give up, when you are supposed to stop, and when you are supposed to throw in the towel. The gift is just around the next corner. And I want you, you who is watching and you who is here today, kubali kupitia process. And there is no shortcut, man of God. This is the most difficult part of it. There is no shortcut. You take the shortcut, utakuwa umeenda umemianda tu, ni wewe umepotea tu kwa njia. Na angĩkorwo mama mwabangĩtwo ũgatuĩka mũtungatĩri ũgũtĩĩka bũrũri ũyũ kana thĩ ĩno, ukachukua tu hiyo karuti umeenda kutafuta tafuta za kwako, believe you me, utaenda 10 kilometers and you still come back to the same point to restart again. So accept the process so that you can go through it day in, day. Na sometimes inauma bwana. Ask anybody who has done music here. Oh, wapi guitarist? Guitarist mmoja akuja hapa. Kuja hapa Nyamu, Giant. Let him tell you something about playing guitar. Ebu, unajua kucheza guitar?
Yes.
What was the feeling the first day yenye ulianza kuvuruta waya?
The moment nilivuta, na remember I was in class 8. So nika struck the first string, the sixth, no, the first, kwa sababu zinacountiwa kutoka juu. So the moment nilipiga hivyo, ndani yangu I felt something like ni kama kitu iko kwa damu, I want to do it more and more. But when I started doing it, ikafika mahali nikafeel no, I just want to stop there. Ngĩigua nikafeel ni kama sitaweza. But
What was the feeling on your fingers?
okay, nitai express aje? It's like unaona Holy Spirit venye anakujaga anaingia ndani yako. Akiingia ndani yako kuna ile okay.
Sitaki kuhubiri. Answer the question. This is how you failed the exam ya form 4.
Ehe. Ehe.
Ukapata E. Sababu nauliza vidole zako, si ndio hizo sasa umeekelea hapa?
Yes.
Vidole kulikuwa na strain ama vidole tu zilikuwa tu na raha kuguaragwara waya?
In fact lazima uumie. Kuumia lazima. Kitu ya kwanza nilifanya nilifura hizi vidole.
That's number one. Sasa usikie.
Then nikafura.
Ndio usikie, ndio ukisikia sasa gita inachezwa na mtu unaona amefurahi. Sasa elezea sasa uchungu yenyewe ya madole. Hayo madole sasa.
So nilifura hizi vidole. Hata ukiangalia utaona kuna some black marks huku. Then nikafura hii side. Kwa sababu ukishika gitaa na waya, the more you are doing this, kuna hii muscle ina
Hizo tendons lazima zichezeshwe pia.
zinacheza. So zinachoka.
Sababu zilikuwa zimelala tu, zimepewa kazi ehe.
Zikichoka zilikuwa zimelala. The more zimeanza kufanya kazi zinachoka. But sasa ile kitu inakuvuta tu ukae hapo, unavumilia tu that pain.
You vumilia the pain until, kwa sababu
Alafu sasa unapata viroruha leo, na sababu unataka results, kesho unachukua gita tena.
yes. Ehe. Yeah, hata drum set ukiangalia niko na blister.
Kiroruha, ehe.
Yes, na siachi kucheza. 'Cause nataka ni kama ni talent niko nayo na ni type of a gift, nataka ikae ndani yangu isinitoke. It's like guarding it isiende.
And you must work it out
Daily, daily basis. Daily basis.
for results to be seen.
Yes.
So how many days did you take ndio ucheze the first song?
The first song kucheza I took about 6 months, I remember. Then after 6 months sasa ni kugonga tu chord moja, nagonga chord ingine, nagonga ingine.
So for 6 months ulikuwa unafanya vitu hakuna tu.
But sasa ile sequence kuiweka na nisikie nimeimba at the same time I'm singing na nina struck. Hiyo combination. It also now took the 4 months. So within 1 month ndio nilianza kucheza wimbo moja, 1 year, wimbo moja complete from top to bottom nikicheza. Kwa sababu unaweza kuwa unacheza lakini kuimba ni shida. But ukicombine zote mbili now inakutake 1 year.
So 1 year kwa kitu yenye ni ya raha.
Yes. Imagine.
So what about you? Wewe mwenye unafikiria you want to become something, you want to become somebody who can be trusted with anything. It takes time, man. It takes time. So discipline, dedication and commitment to it yields the results. Si ndio?